Ukiona haupigi hatua wakati wowote ule, ujue malango yako yamekaliwa. Ninakupa alama alafu nitaenda kwenye kitu cha leo. Sema amen. Ukiona haupigi hatua, yani ukiona haupigi hatua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona haupigi hatua kwenye maisha yako, haupigi hatua kwenye jambo lolote lile uliloshika kulifanya, ukaona kwamba haupigi hatua, ujue kwamba malango yako ya baraka yameshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiona umepata kazi lakini kazi yako sio chanzo cha mafanikio, yaani tangu umeanza kazi maybe una mwaka mmoja, una miezi 6, una miezi 8, una miezi 7, una miaka 2, lakini ukiangalia hamna kitu cha maana ulichowahi kukifanya kupitia hiyo kazi, ujue mlango huo wa kazi ama mlango wa baraka uitwaye kazi umekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Ukaona umefungua biashara, yani biashara yako, lakini hauoni faida. Haleluya. Unafanya tu biashara lakini hauoni faida. Hakuna mambo unayoyafanya maendeleo yote kupitia hiyo biashara. Lakini biashara yenyewe imekuwa ni biashara ya kukatika katika tu mtaji mara kwa mara. Kila saa mtaji unakata na unaomba tena watu wengine wanaomba mtaji. Ujue kuna mtu ama ziko roho zilizokalia katika ulimwengu wa roho, naongelea katika ulimwengu wa roho, zimekalia hiyo biashara. Sema amen. Sasa hapo ndipo ambapo inahitajika nguvu ya mamlaka. Sema amina. Ili uweze kuondoa huyo aliyekalia biashara, aliyekalia maendeleo, aliyekalia vitu vyako. Sema amen. Na siku zote ukiona unaanzisha jambo, mwanzo wake unakuwa mzuri, lakini ikifika hapo mbele mbele kidogo, ukianza kupiga hatua ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, kufika hatua ya 7 mpaka ya 8, lile jambo linapungua nguvu yake ama linafia njiani. Tunaita premature death. Ujue mlango huo wa baraka umekaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana kujua. Yaani mpaka hapa ninavyoongea tayari kuna mtu kashaanza kuelewa kweli hata mimi hii hapa. Kuna vitu unaanzisha lakini havifiki mwisho wake. Haleluya. Ninakuombea kwa Bwana leo akupe nguvu ya kuanza na kumaliza. Angalia amina yako ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akupatie nguvu ya kuanza na kumaliza. Sema amen. Upatiwe nguvu ya kuanza na kumaliza. Watoto wako waanze shule na wamalize shule. Wasiishie njiani kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema leo ninapokea nguvu ya kuanza na kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na sio hivyo tu, kuna watu wanaweza wakakuahidi pesa, haleluya, lakini zinakuwa ahadi zisizotimizwa. Au kuna wakati mwingine unawafuata, ukiwafuata anakuambia ili nishafanyia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au hawaoni tu, mara baada ya kuwa wamekuahidi, kutoka hapo hawapokelei tena simu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hapo mlango umekaliwa. Inahitaji nguvu ya ziada yenye mamlaka ya kiungu uweze kuomba ili huo mlango ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wakikutazama wanakuonea huruma kabisa na wanahitaji kukusaidia. Wako. Haleluya. Yaani wako kabisa, yaani wanahitaji kukupatia pesa ya mtaji, wanahitaji kukupatia pesa ya kufanyia jambo lolote, akusomeshea watoto ama kufanyia jambo lolote lile zuri. Haleluya. Lakini kuna kitu kinawazuia, kuna mlango wako umefungwa, mlango wa kupokea baraka umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu umefungwa, wale watu hawawezi kuja. Mtu ambaye mlango wake wa baraka umekaliwa, huyu mtu hawezi kusogelewa na watu walioandaliwa kwa ajili yake kuleta baraka. Hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hautabarikiwa. Yaani kuna watu wako special kabisa wameandaliwa kwa ajili ya kukubariki, lakini haiwezekani wewe kwa sababu mlango wako umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautagundua na kuomba ili huo mlango ufunguliwe, utaishi maisha yako yote watu wanakuwa wanakuahidi tu. Kuna watu wengine ni matajiri wa kuahidiwa, lakini sio matajiri wa kutimiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukianza kuhesabu watu ambao wamewahi kukuahidi pesa, hizo pesa ukizihesabu zinaweza zikafika hata milioni 10. Ziko wapi sasa? Of course zipo, zimefungiwa mahali katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ulistahili kweli kuzipata, lakini kwa sababu mlango wa baraka umekaliwa, unajikuta haupati tena.
Lakini ulistahili kuzipata, zilistahili ziwe zako. Kuna kitu kimoja nitakushangaza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Na nataka nianzie hapo. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 3. Anasemaje pastor? Naomba tuchangamke kidogo.
Biblia inasema, anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
Amen. Na aliyetubariki kwa baraka zote za wapi?
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Katika ulimwengu wa roho ndani yake nani jamani?
Kristo.
Baraka zote. Baraka ngapi jamani? Baraka ngapi jamani? Baraka zote. Sema amina. Za rohoni. Kuna kitu hapo kinaitwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baraka zote. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote. Itikia wewe. Kwa baraka zote. Za wapi? Katika ulimwengu gani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna baraka tayari tuko nazo. Hey, zote, zote. Aha. Sema amen. Sema amen. Ngoja nikwambie kila kile ambacho unawiwa kukifanya kwenye maisha yako unaweza tayari ushabarikiwa hiko kitu. Huwezi kukifanya ni kwa sababu mlango umefanyaje? Umekaliwa. Hey, kama unawaza kwa habari ya kununua kiwanja, unaweza kiwanja fulani, sema amen. Tena kuna watu wengine wana macho usiku wanaoneshwa, wako kwenye kiwanja chao, wako kwenye nyumba zao, wanaendesha magari yao, wamesomesha watoto, wamefika mbali, wamesafiri nchi ya mbali, wako kwenye maduka makubwa. Hivyo vyote katika ulimwengu wa roho tayari unavyo, umebarikiwa. Sasa kuvitoa kule katika ulimwengu wa roho, kuvileta hapa nyama na damu, mlango wake ndio umekaliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa lazima kuwa kuna mapambano. Mwambie jirani yako vita ni vita mra. Haleluya. Lazima kuwa kuna mapambano ili uweze kuvuta vitu katika ulimwengu wa roho na kuvileta katika nyama na damu. Haleluya. Mlango umekaliwa. Kuna mtu anaukua ndani, yani ndani yake anasikia kabisa ana kitu cha uongozi ndani yake anasikia, lakini nje anadharauliwa. Nilipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndani anajiona kabisa ana ushauri wa kushauri watu wakatoka, lakini nje hapewi nafasi. Haleluya. Haleluya. Mlango huu umefungwa, mlango huu umefungwa. Haleluya. Huyo mtu asiposhtuka mapema atapaka atakufa. Hajawahi kumiliki, hajawahi kuziona baraka zake alizobarikiwa na Bwana, baraka zote za rohoni. Hey. Sema amen. Ninapenda sana ile andiko anaposema baraka zote. Zote. Nikaona Roho Mtakatifu akawa ananifundisha kitu. Akawa ananiambia hivi, kuna wakati unaweza ukakaa ukafikiria vitu vikubwa, alafu mwenyewe ukasema mawazo yangu labda njaa. Sio njaa. Ni vyako hapo katika ulimwengu wa roho, ni vyako. Uko navyo. Kwa sababu vitu ambavyo haviko kwako huwezi kuviwaza. Aha, aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Nikitazama ninaweza hii, ninaweza kuifanya, lakini mwilini mazingira hayakupi nafasi. Sema amen. Nakuombea kwa Bwana, kila ulichokifikiria, kila ulichokiwaza, Bwana akakupe kukiendea. Bwana akakupe nguvu ya kukiendea. Sema amina katika jina la Yesu. Ule ukuu wa ndani ukatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukuu wa ndani ukatokea. Sema amen. Haleluya. Sema amina katika jina la Yesu. Sema amina katika jina la Yesu. Ukuu wa ndani, baraka zote za rohoni, za rohoni. Unajua shida ndio ninasemaga kila siku, shida ni moja tu. Walokole tumedharau mambo ya rohoni, tumeyadharau. Tunajifanya ni wa kiroho. Unasali kanisa gani? Kanisa la kiroho. Lakini mambo ya rohoni hatuyajui. Bwana Yesu asifiwe. Na wala hatutaki kuyaendea. Bwana Yesu asifiwe. Na sote hatutaki kuyaendea. Hatutaki hata kujifunza hayo mambo ya rohoni.
Haleluya. Tunaacha yapite, lakini rohoni ndipo yamefichwa mambo yetu matukufu. Yale ambayo tumeandikiwa na Bwana yameanzia rohoni. Kwa nini yameanzia rohoni? Mungu ni roho, na mwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. If you want to know the spirituality of God, you must be spiritual yourself. Kama unataka kuona ukiroho wa Mungu, anza kuwa kiroho wewe. Kwa sababu Mungu si Asumani. Na napenda sana aliyesema hivyo. Mungu si Asumani kwamba umuone kwa macho yako hii. Mungu sio Abudala, Mungu sio Sulemani. Sio. Mungu ni roho. Kwa hiyo ukitaka kuyaona makuu ya Mungu, anza kujificha, anza kutembea kiroho. Sema amina. Sema amina katika jina la Yesu. Uanze kujitazama katika mtazamo wa kiungu, uanze kujiona kama ni mtoto wa Baba. Aliyeniona mimi amemwona Baba. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna wakati shetani usimuendee kama wewe mshirika. Unajua kuna wakati maadui hao wa kiroho tunashindwa kuwapiga kwa sababu tunaenda kama sisi wa nani? Wa Kristo. Hatuendi kama wana wa Mungu. Hey. Aha. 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 Sema amina. Sema amen. Ngoja, kwenye kampuni yoyote, kama kampuni ni ya baba yako, ukienda kama mfanyakazi utakuwa mfagio ufagio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kama mtoto wa mwenye kampuni, haleluya, ukifika pale unaitwa nani? Kama ndo Mkuzaba Mkunyembe Bakhresa, unasema mimi naitwa Mkuzaba Mkunyembe Bakhresa. Jina la mwisho baba linawashtua. Unasema nani? Mkuzaba Mkunyembe Bakhresa. Karibu sana. Tulisikia mtoto wake, mtoto wake wa mwisho, mimi ndo last born. Last born wa Yesu. Nimekuja hapa. Kuna tatizo kwa hamna, natembelea tu mazingira ya baba. Ninaangalia angalia tu. Nataka niangalie angalie godown watu wanapofanya kazi na nini, ndo natembelea tembelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jitambulishe vingine. Jitambulishe vingine. Jana tulisoma hivi. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Naomba pale pastor kama unaweza kukimbia haraka haraka. Pastor, naomba unisaidie sana nikiwa nataka maandiko unanikimbilia haraka. Wewe hata huna haja ya kuandika. Wewe mimi najua kichwa chako ni chepesi, utayakumbuka nyumbani. Yohana 15, sio Yohana 15, Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 7.
Yohana 15 mstari wa 7, Biblia inasema hivi.
Amen.
Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
Ombeni mtakalo lolote nanyi mtafanyeje? Mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudi soma mstari wa 4. Anza kusoma mstari wa 4 na kitu pale.
Mstari wa 4 anasema, Anasema kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Amen. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, alikadhalika ninyi Msipokaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yana maana nje ya Mungu, nje ya mamlaka hauwezi kuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ukitaka kuyaendea, kwanza ingia kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ingia kwenye mamlaka, iapply mamlaka. Mwambie Bwana niingize katika mamlaka yako. Alafu anza kuyaendea mambo ya rohoni. Sema amen. Kuna watu wamejikuta wanapigwa kwa sababu moja tu, hawajaingia ndani ya mamlaka, alafu wanakwenda kushindana na mamlaka.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana hata kule kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 kuna anasema, hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Kuna baada anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzipinga hila za yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Haleluya. Wanaozuia, wewe nikwambie, wanaozuia milango sio damu na nyama. Shida wewe unaanza kupambana na ndugu zako, eti ndugu zangu mimi hawanisaidii. Shida sio ndugu yako, shida uchawi umekalia milango ya baraka. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Eti mjomba anisaidii, shangazi anisaidii, mama anisaidii, ndugu zangu matajiri hapa lakini hawanisaidii. Shida sio hao ndugu, shida milango imekaliwa. Milango ikiwa wazi, Biblia inasema hivi, na milango yako itakuwa wazi ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
Kumbe tunachogundua hapa, shida sio watu, shida ni milango imefungwa. Sema ee Bwana Yesu, shida sio watu, shida ni milango. Sema amen. Mwambie jirani yako, mwambie shida sio mjomba wako mwenye pesa, sio kaka yako mwenye pesa.
Shida sio mjomba,
Mwambie shida milango yako imekaliwa. Leo hii ruhusu Bwana aingize mamlaka yake na milango yote ifungwe. Sema amen.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu anasema mtakalo lifunga duniani limefungwa mpaka mbinguni. Maanake hizi mamlaka hizi lazima zifunge, kwa sababu watakapofungua, ngoja nikwambie, watakapofunga mlango wako, milango yako ya baraka, wanafungulia milango yao.
Amina.
Wakifungulia milango yao, ndo milango ya umaskini, milango ya madeni, milango ya magonjwa, milango ya hasara, milango ya kuharibu mimba, milango ya kutokuolewa. Hiyo yote ni milango. Yaani wakifunga ya kwako ya baraka, watafungulia ya kwao ya laana. Na Yesu anamwambia, nami ninakwambia wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo malango ya kuzimu hayata. Kumbe kuzimu ina malango yake, sio mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Navaa mamlaka. Naingia katika mamlaka. Sema leo. Sema leo. Kila mlango wa baraka uliokaliwa kwenye maisha yangu, wacha. Sema amen. Sema amen. Sema malango yangu yatakuwa wazi daima. Yatakuwa wazi daima. Every day. Every day. Every day. Malango yangu yawe wazi. Sema katika ulimwengu wa roho, malango yangu nayafungua. Sema funguka.
Funguka.
Malango funguka.
Mlango. Funguka.
Milango funguka.
Mlango. Funguka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Baraka zote za rohoni. Hey! Sema amina. Sasa unaendaje? Unaiendeaje milango ya kiroho? Unaiendeaje? Unaiendeaje? Namba moja, kuwa wa kiroho. Hapo kuna shida. Kuwa wa kiroho. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. You must be spiritual. You must be spiritual. Uwe kiroho. Acha ukimwili. Yaani wewe acha kuyachukulia mambo kimwili mwili. Acha kuyachukulia mambo kimwili mwili. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuchukulia mambo kimwili mwili. Usiyachukulie mambo kimwili mwili. Tati jambo limetokea, wewe unachukulia kawaida tu. Haleluya. Unalaumu watu. Mtu yote mwenye kulaumu watu, huyo hayupo kiroho. Utagunduaje kwamba huyu hayupo kiroho? Utashangaa tu jitu linalaumu watu. Si mjomba hajanisaidia. Wewe miaka 10 unalalamika tu shangazi hajanisaidia. Si mimi kaka yangu tu kanitupa. Mwaka wa 15, mwaka wa 30, una miaka 40 mjini hapa. Yaani wewe una miaka 40, yaani miaka yako tu 40 years old. Lakini bado unalalamika kwamba mjomba hajanisaidia, shangazi hajanisaidia. Mpaka mwaka wa 40. Yaani mpaka mwaka wa 40 unawaza mjomba akusaidie, shangazi akusaidie. Wewe hautaka usaidie. Haleluya. Yaani wewe ni wazi milango yako hata ya kufikiria imefungwa. Sema kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu sasa ufunguke.
Fahamu wangu. Ufunguke.
Kuna mahali ukipiga, kuna mahali ukipiga watu hautawaita, watakuja wao wenyewe.
Amina.
Kuna milango ikifunguka, watu watakuja wenyewe.
Amina.
Haleluya. Ndugu, misaada itakuja yenyewe.
Amina.
Kumbuka andiko letu la msingi Isaya 60:11 inasema malango yako yatakuwa wazi daima, yatakuwa daima, yatakuwa wazi. Hey, they shall be open continuous. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Daima, daima, ili watu kumbe kinacholeta watu milango iwe wazi, milango iwe wazi. Sasa kiroho, Yohana 4:24.
Biblia inasema Mungu ni roho.
Mungu ni nini jamani? Na usikilie pastor, tunaenda taratibu hao watu waelewe hao. Mimi sitaki kurush, yaani mimi niko lazi niishie tu kidogo kesho tuendelee. Lakini nachotaka mtu aelewe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ya kurush rush sitaki. Bwana Yesu asifiwe.
Soma basi.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo
Mungu ni roho, nao wamwabuduo
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni nini jamani?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Lakini wanaomwabudu inabidi nao wawe
rohoni,
wawe wa rohoni. Yaani unasema imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani kama wewe hauwezi, kama Mungu angejua kwamba wewe hauwezi kuwa wa rohoni, maana yake huu mstari usingekuwepo.
Amina.
Maana yake 100%, 100% you can be spiritual. Yaani wewe ni wa rohoni. Yaani wewe ni wa rohoni na maisha ni rohoni. Alafu kumbuka ule mstari wetu tuliosoma Waefeso 1:3. Ashukuriwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki sisi kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kumbe rohoni tumebarikiwa. Kumbe rohoni, nikwambie mzee kiongozi, rohoni si tupo.
Amen.
Ndio maana ya huo mstari. Kama mtu anakubarikia upo huko. Anayebarikiwa yuko hapa. Aliyetubariki sisi kwa baraka zote za wapi? Rohoni. Maana tupo huko rohoni. Lakini at the same time na mwilini tupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ni hivi, wewe wa rohoni, haleluya, umevaa hilo kasha. Huo mwili ni kasha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo mwili ni kasha. Ni kasha ambalo tu umevalishwa ili uweze kuishi katika ulimwengu huu. Ulimwengu huu tuliokuwa nao ndio unahitaji hilo kasha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo kasha ambalo wewe kutwa nzima unalihangaikia hilo kasha. Lakini rohoni, haleluya, rohoni yule wa rohoni, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho. Kwa wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna neno hapo kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu. Kuna ibada imehusishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ili uweze kuvuta baraka zako za rohoni, usiwe mtu wa kupuuzia nini ibada. Unaweza ukawa mtu mwenye hatima kubwa, lakini mbali na ibada hatima yako utakuwa unaisikia. Yaani ndio unasikia ndani kabisa kwamba mimi ni mkubwa, nina biashara kubwa, nina vitu vikubwa, ninaweza kuanzisha vitu vikubwa. Unaanzishaga kabisa, lakini vinaishia njiani. Unaweza ukapata kazi, yaani una watu, yaani kila kitu unacho, lakini ni mtu usiye na nini na maendeleo yoyote. Haleluya. Haleluya. Sifa zako na vigezo vyako haviendani na maendeleo ya watu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anatokea pale kwa anatokea tu mtu hapa, anamwambia mama yetu niazime milioni 2. Wewe sasa. Wewe sasa. Yaani mwenzako toka juzi hapa hatujala, asikie, wewe Yesu, wewe unayo. Yaani kwa kilichoonekana kule ukiroho wako, yaani kule katika roho kule ndio pameonekana, mtu asingekuja. That is ndio maana nikwambia usisahau siku ya kwanza kufundisha hili somo Jumatatu nilisemaje? Usipime baraka kwa vitu vinavyofanyaje? Kwa hiyo wewe mtu anavyokufuata, yeye anavyokufuata hajakosea, hata kama wewe hauna kweli, hauna ya mfukoni hauna, lakini kukufuata wewe hajakosea. Ile inaweza ikawa sio kwa faida yake yeye, ila ni kwa faida yako wewe. Kwa mtu anaona anasema mbona kaniomba milioni 2? Nenda kwenye kioo, naonekanaje? Kigeuze vizuri kioo. Fanya kama anatembea.
Amina.
Mtu arodi ndio yuko hivyo. Mimi inawezekana ninavyoonekana nina hela. Si umenielewa? Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuja hajapewa taarifa. Na kuna taarifa katika ulimwengu wa roho, kuna frequency fulani waga zinatembea, ndizo ambazo zinawafahamisha watu kwamba fulani anayo, fulani anayo, fulani anayo. Yaani kuna kanuni fulani uko nako, hapo ndo kanawavuta watu. Na swali lako nataka hapa ushahidi wa maandiko. Soma Isaya 60. Anza Isaya 60. Alafu naomba pastor wewe unakimbia kimbia kwenye kuyasoma. Isaya 60, tukimbizane. Tukimbizane, tukimbizane. 60 kwanza mstari wa kwanza.
60:1 anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako inakuja.
Ndio. Kwa kuwa nuru yako inafanyeje?
Inakuja.
Aha.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Maana tazama, giza
Maana tazama, giza litaifunika.
litaifunika dunia, na giza kuu litaifunika kabila za watu.
Ndiyo. Na giza kuu litaifunika kabila za watu.
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utafanyeje? Yule ndio kama mwitikii. Umesema uwezi nenda kalime. Kuitikia uwezi sema amina, yaani nao umekaliwa.
Amina.
Sababu amina maana yake na iwe hivyo. Sasa kusema amina nao utaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba urudie hapo kwa mstari. Hapo hapo kwa mwisho.
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litaifunika kabila za watu.
Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako.
Bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako.
Hapo tunaendelea sasa, utaanzia tu kinachoendelea. Kwa hiyo usipotee hapo. Na utukufu wake utaonekana wapi? Juu yako. Nani anayeuona huo utukufu wa Bwana? Anayeuona juu yako ni nani? Si watu. Kwa mtu kuja kuomba wewe hela amekosea. Sikaona utukufu, sio hela. Hela ni viudamudamu, nakwambia usipime baraka kwenye hela.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kuna utukufu, yaani kuna utukufu wa Bwana unaonekana kwako. Kwa hiyo ndio unaofanya watu ngoja twende, tuendelee hapo. Hapo mbele kuna mstari hapo unashangaza zaidi.
Anasema na mataifa wataijilia nuru yako,
Na mataifa yataingilia nini?
na wafalme wataujilia mwanga wa kuzuka kwako.
Hapo hapo. Kwa mataifa wanaingilia nini? Nuru yako. You have light ambayo inawasababisha watu waje, waje, waje. Sema amina katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna nuru iko kwako, kuna utukufu wa Bwana unaonekana juu yako. Wewe ndio unawafanya watu waje, na niazime hiki, na naomba hiki, na naomba hiki, na naomba hiki, jana sijala, sijui ukiona hamna mtu anakuja kukwambia naomba chakula, naomba nini, hamna kinachoonekana kwako. Una kitu. Na kwa taarifa yako kwa duniani lazima uwe na kitu ili ufuatwe na watu. Una kitu ndugu yangu, utabaki hivyo hivyo. Sema kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ionekane juu yangu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunachukia watu kukuomba hela, unachukia. Endelea kuchukia baraka. Yaani kila mtu ananiomba hapa, ananiomba hapa. Yaani Mungu akikaa kule mbinguni anakuangalia, hili jinga hili. Na ninaihamisha. Sasa unaanza kushangaa, unabaki na historia. Yaani zamani watu walikuwa wananifuata kweli, leo. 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 Yaani kipindi kile, maisha sio kipindi kile. Leo. Sasa hivi vipi unafuatwa? Sasa hivi moshi tunaonekana. Giza totoro. Si ulikuwa unachukia? Haleluya. Ukiona hapa una kitu, listen, mtu wa kiroho, nakwambia nakufundisha mambo ya kiroho, sema amina. Hizi siku 90 utaelewa ukiroho mwanangu. Mimi bado sijaingia rohoni kabisa. Hizi siku 90 hata na malaika atakuta. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Tutaanza kuactivate malaika wa Bwana waonekane live. Wao wanao majini. Kama unaamini kwamba majini yapo, lakini uamini kama malaika hapo. Mbona matatizo gani wewe? Mbona shida gani? Ukiambiwa kuna majini, ndio wapo. Ukiambiwa nimekutana na malaika, Kwa kumbe unaamini katika majini. Ndio maana usiku unakaa kwa mwanangu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unapoenda kulala wazo kubwa kwamba majini yasinikabe, wachawi wasinikabe. Kwa nini unapoenda kulala wazo kubwa ni kwamba Gabriel yuko hapa, Mikaeli yuko hapa, nani nimelalia kwenye kifua chake Bwana Yesu hivi. Kwa nini usiwaze hivi? Matokeo yake hata maombi yako usiku, yaani mtu ukitaka kujua kama hili lioga, angalia anavyoomba usiku. Baba Mungu, tulinde na zidi hatari zote. Mchana kutwa mwenyewe kulinda, ashindwe kukulinda usiku. Una matatizo eh? Yaani unamwekea Mungu mipaka, yaani kwamba ni mchana. Kwani wachawi nafikiri mchana sio kutengeneza tu vizuri. Naona hisi kwamba kulogwa ni usiku tu, hata mchana unalogwa. Hawataki hawa. Hawataki hawa. Haleluya. Sasa kuja kukalia biashara yako, wameikalia mchana tu.
Unauzaga usiku, wameikalia mchana. Huko hapo hapo na hapo hapo wameikalia. Hapo hapo mtu akakuletea hela ya kutoka Ukingani kunaitwa Lukupi. Amekupa hiyo Lukupi, amekupa buku, ameondoka na 5,000.
Amina.
Unaona nimeuza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utukufu unaonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anza kuwa kiroho. Ukianza kuona watu wanakufuata, watu wanakufuata, watu wanakufuata, kitu unachotakiwa kufanya ni nini? Unachotakiwa kufanya ni nini? Nenda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, hii sio kawaida. Kwa vigezo nilivyo navyo, hii sio kawaida. Kwa hali nilionayo kwenye mwili, hiyo hela niliyoomba mimi sijaikamata huu mwaka. Lakini ukali kaniomba, Bwana, katika jina la Yesu, ninaomba ee Bwana Yesu uyadhihirishe haya katika nyama na damu. Yatokee ikiwa yameonekana kwangu, maana Bwana ameruhusu niyapate. Ninaomba ee Bwana Yesu.
Amen.
Sasa yani utaanza kutangaza umeombwa hela, umeombwa tu hela ndugu yangu, utaanza kutangaza shida za ukoo wako wote. Lakini ulichoombwa ni hela. Unajua sisi hatuishi kwa shida. Maisha yetu yamekuwa magumu kwa kweli. Yaani kwanza hapa tulipo toka jana hatujala na hatujui hata usiku tutakula nini. Hapa ndo nimetoka bondeni bondeni kwa rafiki yangu mmoja, yeye analima matembele, ndo kanipa fungu moja, nimekuja hapa nasubiria subiria hapa nina jero tu mkononi, lakini ili nipate jero lingine ili nipike unga mimi na wangu, ili tujue hapo mbele itakuwaje. Yaani tunaelewi. Mtu anakuangalia. Lazima ina maana mimi nimekosea kuja kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naanza kuwa kiroho. Sema amen. Jihusishe sana na ibada. Jihusishe sana na ibada. Rudi kwenye 4:24. Rudi kwenye 4:24 nimalizie mstari mmoja pale. Nimalizie mstari mmoja. Naona kama nitaishia hapa. Lakini kuna somo moja, kuna andiko moja nilitamani nilifanye. Hamtachelewa. Hamtachelewa. Nilimalize kabisa hilo andiko. Tulichambue halafu tuombe. Mtachelewa. Kweli? 4:24.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabudu yeye.
Nao wamwabudu yeye.
Imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Imewapasa kumwabudu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mbele.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi.
Mungu, hapo kwenye Mungu ni roho, umekimbiza kweli? Haujaruka mstari.
Hapana, acha nirudie tena. Mungu ni roho. Nao wamwabudu yeye.
Na naomba urudi basi kwenye mstari wa 23.
Anasema, lakini saa inakuja. Nayo sasa ipo.
Nayo sasa ipo.
Ambayo waabuduo halisi.
Ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Watamwabudu Baba katika roho.
Kwa maana,
Kwa maana, sikia hiyo. Kwa maana,
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao.
Baba awatafuta watu kama hao Ili wamwabudu.
wamwabudu.
Umeona watu ambao Mungu anawatafuta? Anawatafuta wa kiroho. Wa kimwili Mungu hawatafuti. Kumbe Mungu anatokaga huko anaanza kuwatafuta. Kwa nini anawatafuta? Kwa sababu hawapo. Au wachache. Kitu kikiwa kichache ndio kinatafutwa. Haleluya. Sasa hawa ambao wanaelewa mambo ya kiroho, hawa wakipatikana na Baba anawapa uwezo. Na hawa ndio watu ambao rahisi sana kuyavuta mambo katika ulimwengu wa roho. Kule tulikosoma baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Hawa wanaweza kuuendea ulimwengu wa roho, wanaweza kuumiliki ulimwengu wao wa roho, wanaweza kutawala ulimwengu wao wa roho, wanaweza kupigana vita vya kiroho, wanaweza kuishi katika maisha ya kiroho, wanaweza kuenenda kiroho, wanaweza hawa, wanaweza, kwa sababu hata kumwabudu Mungu Baba katika roho wanaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Leo. Leo. Nafaa kiroho. Nafaa kiroho. Nafaa kiroho. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie leo katika jina la Yesu. Nisaidie leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Roho Bwana, nisaidie leo. Nisaidie leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema leo Bwana, nisaidie leo. Nisaidie leo kwa jina la Yesu. Kudharau ulimwengu wa roho kumewaponza wengi. Usidharau. Wangapi wataanza kutembea kiroho? Wangapi kuna Elewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me. Hata tutakavyokwenda kuomba, sitaki uombe katika mwili. Nataka uingie. Uone uko mahali kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Uone uko mahali.